Sema ni furaha siku wa leo, maana ni furaha, maana hawa watoto ambao ametukutanisha siku ya leo ni Mungu ametupa hawa watoto. Amen. Najaribu tu, acha tu niimbe kwa Kimasai. Enchipai enoolong airuko ororei lenkai. Enchipai, enchipai inaituku ing'ok ainei. Itenindipa tomono Yesu likiri tenkoitoi. Enchipai, enchipai inaituku ing'ok ainei. Iputawa tau lai naleng namaidim atigirayu. Enchipai, enchipai inaituku ing'ok ainei. Amen. Teniyiolou Olaitoriani akunye ore piomon nikiret tenkoitoi amu Enkai supat naa Enkai naata enyorrata te pooki tung'ani. Tonyorra akeyie Enkai amu miking'uaa ninye Olaitoriani. Aisho Enkai enashe amu irkumok laayiolo, irkuti lemaayiolo, kanisa hii wengi ananijua. Basi natoka kanisa la Old Branch. Bishop yangu ni Padri Singaru, ndio naabudu katika kanisa huo tukiwa hapo tu Kimana. Kwa hivyo nimetoka, nilikuwa nakaa nini enkaji Naibor Sasambu, sasa nikakuja sasa hapa Kimana. Kwa hivyo naabudu hapo na zaidi tu natembelea makanisa mbalimbali kueleza Injili, maana Mungu ameniita na amenikubali tu niwe mtumishi wake, ananitumia vile anataka. Amen. Kwa hivyo jamani, si Mungu abariki jamani. Asante kwa ukaribisho wenu. Asante sana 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 sana. Amen. Mimi ni mzee, ni rika ya Kishomo, Moses na Manuel tuko rika moja. Amen. Kwa hivyo mimi si mdogo sana. Asante. Kwa hivyo Mungu abariki jamani. Niko tu hapa Kimana.
Asante, tupigie wageni wetu makofi. Amen. Ni wakati mzuri wa kwenda kusikia neno la Bwana. Tupigie mhubiri wetu makofi huku mbele. Tumpigie tu makofi, usichoke kumpongeza. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saidie tu kumsalimia jirani, mwambie karibu kwa neno. Karibisha tu jirani, mwambie ni wakati wa neno. Sijaona mtu amemsalimia Mama John na ninaomba asalimiwe kwa sababu ni wakati wa neno. Naitwa Jonathan Kowaki na mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na ninampenda. Zaidi ya hayo pia ninawapenda nyie kwa sababu mmeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na nimshukuru Reverend wetu kwa sababu ya hii nafasi ambayo amenipea, na nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi kama hii ya kuwa katika nyumba ya Mungu majira haya. Ni kwamba Mungu ana makusudio mema juu ya maisha yako. Daudi akaomba mahali fulani na akasema, uhimidiwe wewe Mungu usiyetutoa kuwa miongoni mwao washukao shimoni. Na kwamba ukiwa mahali hapa Mungu wetu na atukuzwe, kwa sababu wengi wameshuka shimoni ila wewe bado.